Yamefanyika makabidhiano ya ofisi kwa mkuu mpya wa mkoa David Kafulila ambaye amekabidhiwa ofisi na mtangulizi wake Anthony Mtaka. Na baada ya makabidhiano, David Kafulila akazungumza na viongozi wa mkoa wa Simiyu, na leo kwa mara ya kwanza David Kafulila akashare namna alivyowahi kupigiwa simu na hayati John Magufuli enzi za uhai wake.
Siku moja Mheshimiwa Rais aliyepita hayati Magufuli alipigia simu akiwa na mke wake. Sasa mimi kwa sababu nilikaa naye bungeni, akawa yeye ananiita tu, mimi ni brother. Sasa mimi kumuita rais brother siwezi. Anambia, wewe baba ni baba. Sasa alikuwa mtu rahisi. Kwa hataki ule ukuu uliopitiliza. Basi yeye amenipigia simu. Tumeongea kidogo, akaniambia hebu ongea na shemeji yako. Nikamwambia sio shemeji yangu, ni mama yangu. Wewe ongea tu. Sasa Mama Magufuli, Mama Janet akaanza akasema, Kafulila, habari za Kigoma huko? Tulipita siku moja kule. Lakini tuliona mnakata miti. Nikamwambia, nikajisahau, nikamwambia ile miti ile imekatwa mingi na Wasukuma. Nikamwambia Wasukuma ndio wamekata miti, yani huko barabarani wameachia show ya miti, huko ndani huko miti imekwisha yote. Wanalima kama matrekta. Kumbe yeye ile simu ameweka loudspeaker. Akanisikia niliposema waliokata miti kule ni Wasukuma. Akaniambia tuweke simu hiyo. Akamwambia mke wake. Akamwambia wewe unataka wasilime? Wewe unataka wasikate miti afu wale wapi? Ndio maana ubunge ulishindwa. Akaniambia ndio maana walifanya ushindwe na ubunge. Sasa nilikuwa nataka kuzungumza kwamba Wasukuma ni watu wenye nguvu, ni wachapakazi wakubwa, sio walalamishi. Yaani ni watu wachapakazi kweli kweli. Na kwa sababu hiyo naona fahari kuwa sehemu ya ndoto ya Simiyu ambayo inabebwa na watu ambao kwa kweli msuli wao wa kazi hauhojiki.